Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kwa sasa hivi bwana kinaonekana kuzungumziwa na watu wengi sana kukishadadia. Sasa tumeona ni bora tuje tuzungumze, kushare, kubadilishana mawazo sisi na wewe ili kuweza kufikia hitimisho ni lipi. Juzi tuweze kukuletea moja kati ya story hivi ambayo inamhusu Diamond na mwanamke ambaye ni sahihi kwake, au sio?
Kwake.
Ya, tukaweza kuzungumza kwamba kuna mambo mengi sana ambayo mwanamke ambaye ni mtarajiwa wa Diamond Platnumz basi inabidi ajiandae kwayo. Tukaweza kusema kama vile kupatana na mama mkwe kwa sababu bila yeye huwezi ukakaa pale kwa Diamond, kwa sababu Diamond anamsikiliza sana mama yake, au sio?
Mama kweli.
Lakini vile vile tukaweza tukasema kwamba yule mwanamke lazima awe jikoni ni mtu wa kujishughulisha.
Anajua kupika nini?
Anajua kupika nini na nini, kwa sababu Juma Lokole pia ni moja kati ya watu ambao wanasema kwamba nyewe bwana akienda pale kwa Diamond wanahitaji kupikiwa, wamuone shemeji anapika nini na vitu kama vile.
Anapika mwenyewe.
Lakini vile vile mwanamke ambaye anajiandaa kuja kwa Diamond basi ajiandae kwa kutoshambuliana na watu mitandaoni, kwa sababu akifanya hivyo, akishambuliana na watu mitandaoni, basi haitamchukua muda, mambo yake yote atakuwa amevurugika, ndoa yake itavunjika, kwa sababu atatukanwa huko, atapewa mambo ambayo hayafai.
Kweli. Watu wataanza hata yeye mwenyewe, kwa sababu kuna maisha ambayo tuyafahamu juu yake. Hata kama atakuwa ni mgeni sasa, hajawahi kutokea, hatujawahi kumfahamu.
Watu wataanza kumtafuta.
Lakini wataanza kumtafuta, watafukua makaburi. Zamani alikuwa na nani, alikuwa kwa, yani pichaga zipo zile za mapenzi ya mahusiano ya nyuma. Kwa lazima ili kujiepusha na mambo ya yasitokee yote yale, awe mtulivu, awe mkimya, asiwe na mambo ya mtandao asiwepo. Yani yeye kwa sababu akijifanya tu unaanza kujibizana, uanza kutafuta picha zako za zamani.
Yeah.
Lazima ana marafiki zake, lazima ana ndugu zake ambao hawampendi wengine pia wataanza kupost picha zake mtandaoni, wanafanya hivi connections zinaanza kutafutwa na watu ambao wanataka ubaya kwenye familia.
Kweli. Kweli. Sasa hayo yalikuwa ni mambo baadhi ambayo tuliamua kukusogezea. Sasa gumzo bwana, watu wamekuja kuanza kutuuliza kwamba kama mnadhani kwamba huyu ndo atakuwa mwanamke sahihi ambaye atakuwa na Diamond, ni yupi ambaye si mwanamke sahihi wa Diamond? Tumeona kwa Diamond wamepita wanawake wengi sana, pita kina Zari, mpita kina Tanasha, kina Hamisa, Wema, wote hao wamepita na kila mmoja alikuwa na madhaifu yake kwa Mondi, si ndivyo?
Wengi sana. Sana.
Ya, kitu ambacho kimekuja mpaka kumwachanisha, manake unakuta kuna dhaifu fulani ambalo lilijitokeza Diamond akashindwa kulihimili. Ndio maana hata kwa Tanasha anasema kwamba Tanasha walifika sehemu wakashindwa, zile yani matakwa yao yakawa maji, au sio?
Ya miti yani.
Ya, huyu anawaza kwenda huku, huyu anaweza kwenda huku, huyu ana malengo haya, huyu mwingine ana malengo haya. Kwao wakaona hapana. Diamond, hayo ni maneno ya Diamond, japokuwa kuzungumza kiundani zaidi, lakini akasema kwamba tulifika sehemu ambapo kila mmoja tulishindwa kupatana matakwa ya matakwa, kila mmoja alikuwa na la kwake. Lakini Tanasha alizungumza mengi, mambo ya cruise interest, mama mkwe kuingilia kati, mashabiki wale wa Diamond kumwandama na nini na vitu kama vile. So yupi ambaye si mwanamke sahihi kwa Diamond? Unajua kama tulivyokwisha kusema kwamba mwanamke sahihi maana yake ni yule ambaye anatakiwa apende familia, afanye nini, afanye nini, afanye nini. Sasa mwanamke ambaye si sahihi maana yake ni yule mtu ambaye atakuwa anaenda kinyume na hivyo vitu. Kwa mfano, mtu au mwanamke ambaye hatapatana na Mama Dangote itakuwa ni changamoto.
Itakuwa ni changamoto sana.
Angalia wote ambao hawapatani na Mama Dangote, Mondi na yeye kimya kimya. Unajua
Alafu kitu kingine ambacho nataka kuongea hapo. Diamond siku moja aliwahi kusema kipindi hapo wanauza tiketi pale kuvunja bei ile I am Zuchu. Aliweza kusema kwamba hivi, nataka kuoa kweli, lakini sasa sio unaoa mwanamke alafu anakuja anachukia familia yake, unaona? Au unakuja unaoa mwanamke alafu hana nyota ya pesa, umeona?
Manake hilo pia ni swala la msingi sana kwamba kama wewe unajijua kwamba labda ushagawahi kuwa katika mahusiano alafu mpenzi wako akacharara, si ndivyo? Labda alikuwa na tumalimali alafu wewe ulipoenda kuwa naye tu mali zote zikaisha.
Kakaishiwa. Sasa hapo
Manake Diamond anasema kwamba mwanamke kama huyo kwake hamna. Sasa Mondi atamchunguzaje?
mi nawaza hapo sasa ni hilo swali ndo kwamba sasa Diamond kafikia point, kwa sababu mwanamke kumjua kwamba hapo hivi ana nyota ya pesa au ana nini, mpaka uishi naye.
Mpaka uishi naye.
Mpaka uishi naye. Sasa Diamond anaenda kutoa mahali.
Anaoa mwanamke anamweka ndani, alafu mambo yanabuma. Umeona?
Au labda alishaga kuwa naye before.
Sasa huenda tunaofahamu na wale ni hawa labda kina Zari sasa, yani labda atakuwa ni Zari.
Sasa before hao ndo hao tunawafahamu. Labda awemo kwa hawa ambao wameshawahi kudate naye.
Na
Manake kama ni Wema, kama ni Zari, kama ni Hamisa, kama ni Tanasha. Kwa sababu hao ndo wameshawahi tena, hata Hamisa tumtoemo.
ila kuna unajua kuna wale wanasemaga wataalamu wa nyota wale kwamba wanakuwa na kuangalia wewe labda una jina lako kuanzia na M, kusema huyu hapa M, M manake ni nini? So wajua wale wataalamu wa nyota, labda nyota yake ni ya punda. Mtu mwenye nyota ya punda anaendana na mtu mwenye nyota labda, kwa sababu kuna nyota 12. Kuna simba, kuna nyota, kuna punda, kuna kaa ile, kuna yani zipo 12 nyota ya anazifahamu.
Wewe unazijua?
Sasa wanachoangaliaga ni kwamba wanaangalia kwamba hivi, kwa mfano kuna nyota ya udongo inaendana na mtu mwenye nyota ya maji. Umeona, manake udongo na maji huwa ni yaani nataka nieleze kidogo, ni kwa sababu mimi nishasoma soma mambo ya nyota, lakini sio kitaalamu sana kivile. Lakini kuna nyota 12 na zimegawanyika katika makundi.
Soma wapi ndugu yangu?
Mimi unajua mama wanapenda sana kuperuzi peruzi vitu kama vile. Sasa wanasema kwamba kwa mfano mwenye nyota ya maji alafu ukawa mtu ambaye ana nyota ya moto, manake maji na moto aga vipatani. Umenipata? Umenipata? Kwa maana yake pia itazima nyota yake. Yaani moto kama labda Diamond ana nyota ya moto alafu mke wake ana maji, manake hawapatani.
Kwa yeye kama nyota ya moto atakuwa wewe mwanamke wa majivu.
Manake sio majibu haipo. Nataka kuonyesha kwamba kwa huwa kuna category kama zile. Sasa Diamond labda mke wake yule ambaye anataka kumuoa ameshajua nyota yake ni ipi, kwa sababu kama udongo na maji vinaendana, kwa sababu maji ukimix kwenye udongo maisha yanaendelea. Mtu
Kwa hiyo yani kabla hujaoa unatakiwa muangalie na nyota.
cheze na nyota kwanza, sababu unajikuta wewe nyota yako ni maji, mwingine ni wewe unao mke wako ni moto. Kwa hiyo maana yake nyinyi hamjui kumiti, mnazimana tu, yani hapa unawaka afu hapa anakuzima. Umeona? Sasa ndio hivyo, labda ndio hivyo Diamond atakuwa ametumia zile njia za kuchunguza mke wake, atakuwa kivile. Kwa labda T huenda kupatana kwa sababu nyota labda ilikuwa ni parallel, hazimiti kabisa. Yani Diamond
Mwingine ala moto, mwingine maji.
maji afa. Kwa hiyo hapa Diamond akijaribu kuwaka maji anakuja, Tanasha lazima. Kwa hiyo hatujui yani. Kwa hiyo Diamond sasa hivi kusema kwamba hivi mke wake kidogo awe na upendo basi na familia yangu, awapende WCB wote kwa ujumla kama ndugu zake, na pia awe na nyota ya pesa. Sio kwamba anakuja, alikuwa ni maneno yake, sio kwamba anakuja kwangu afu ndo naishiwa kabisa, inakuwa sio poa.
Haya ni maneno yake mwenyewe.
Kwa hiyo kidogo naoa kweli, lakini nahitaji mwanamke kidogo ambaye atakuwa na upendo wa dhati. Sio upendo, yani sio kumpenda Diamond. Unajua mwanamke sio kumpenda tu mwanaume anayekupenda, si ndio hivyo? Nilikuwa naongea kidogo jana hapa, akasema kwamba unajua mwanamke, unapoa mwanamke sio kwamba kuna mwanamke mwingine anakuwa tu anampenda mume wake, lakini haipendi familia, hawapendi ndugu.
Kweli.
Yaani maana yake yani akiona tu ndugu zako kinyongo, anachukia.
Okay.
Yaani anataka tu mbaki kama wewe na yeye. Yaani akiona wamekuja ndugu zako anasema sawa nao sio wamekuja si ni nini.
Okay.
Yaani vitu kama vile anakuwa yani, ila wakija ndugu zake wa upande wake yanafurahia yeye, yani lakini wa kwako changamoto, anataka tu akuone wewe na yeye au ndugu zake au wadogo zake waje.
Anafurahi. Kitu kibaya sana hicho.
Mama, ni kitu kibaya sana hicho yani. Kwa hiyo maana yake mwanamke kama yule hajawahi kukaa kwa Diamond, anakwambia. Kwa sababu anakwambia awapende ndugu zangu, aipende WCB kama mimi ninavyoipenda, apende ndugu zangu wote.
Sasa mwanamke anayekuja ndio hivyo alivyo maana yake, si ndivyo?
Maana yake ameshafundi, yani ameshamchunguza. Ndio maana imemchukua muda mrefu sana Diamond kuoa, kwa sababu alikuwa anakaa na wanawake, anaona huyu hapa mbona tumiti, anatafuta mwingine tena, mbona tena mbona hii ngoma zina fail. Kwa hiyo amejitahidi kutafuta, huenda kamfikia some point kampata mwanamke ambaye anamtaka.
Okay.
Kwa hiyo maana yake watakuja watengeneze cup moja ambayo itakuwa ni OG.
Bala. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa we mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunatembea nazo daily. Chao.